Ni wazi kwamba utakuwa unafahamu kuhusiana na uwekezaji wa Mohamed Dewji vizuri, utakuwa unafahamu sakata ambalo lilikuwa limechukua nafasi hapa siku za hivi karibuni, pia likihusishwa pia na waziri wa maliasili na utalii, na mzungumzia Hamis Kigwangalla, mgombea wa ubunge pia kupitia Nzega Vijijini, na kwa kiasi kikubwa pia ni moja ya sakata ambalo lilichukua nafasi sana kupitia mitandao ya kijamii mahusus kabisa kupitia Twitter, na hivyo pia tunaamini kwa kiasi kikubwa kila mtu anatamani kuweza kufahamu way forward mara baada ya tukio lile. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Tunakutana kwa mara nyingine tena. Tuna muda kidogo hatujakutana, lakini tuko pamoja sana, na nishukuru pia uwepo wako kwa muda wote, na naamini kila kitu kitakwenda sawa kabisa, na kilikwenda sawa pia hata kipindi ambacho hatukuwa hatukutani hapa, ulikuwa unazipata taarifa hizi moja kwa moja. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mohamed Dewji maarufu kama Mo amesema hakuna mtu anayeweza kumuondoa kwenye timu hiyo kwa sasa. Mohamed Dewji ambaye anafahamika kama moja kati ya mashabiki kindakindaki wa timu hiyo amesema anaamini baada ya muda mchakato mzima wa uwekezaji utakamilika, lakini pamoja na watu kuwa wanazungumza mambo mengi, yeye hajali na hawezi kuondoka. Hilo sio jambo ambalo linamteteresha na kuweza kumtetemesha kwa sababu tofauti na uwekezaji, yeye ni shabiki wa Simba na hivyo hana pa kwenda pengine popote, sio mwajiriwa ndani ya Simba. Akizungumza moja kwa moja, bilionea huyo pia amesema anaamini asilimia kubwa ya watu wa Simba wanampenda na yeye ana nia njema na timu hiyo na hatishiki pia na wachache ambao wanapiga vita. Hili kama jawabu pia kwa Hamis Kigwangalla kwa kile ambacho alikuwa akikizungumza, ambaye pia naye ni shabiki kindakindaki pia wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye naye kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii alianzisha vita hiyo, ama maneno hayo pia ambayo alikuwa akiandika na kuhoji baadhi ya mambo pia kuhusiana na zile 20 billions, moja kati ya vitu ambavyo pia viliweza kuchukua nafasi na baadhi ya watu pia wakionekana kumuunga mkono, lakini wengine pia wakikosoa vikali mahojiano hayo yake na hoja hizo aliweza kuzibua. Kuna mambo mengi sana yanaendelea, lakini jambo la msingi ni kwamba sina mpango wa kuondoka kwenye timu hii kwa sasa. Haya ni maneno ya Mohamed Dewji, anasema naamini kuwa watu wana maneno yao, lakini wale wa Simba bado wananiunga mkono na wanataka niendelee kukaa hapa. Nami pia napenda kuambia kuwa nipo na nitaendelea kuwepo, labda hao wenyewe Simba yao waniondoe, lakini mimi siwezi kuondoka hata siku moja. Mohamed Dewji amesema kuhusu uwezo wa mtendaji mpya wa timu hiyo, namzungumzia Barbara Gonzalez, na anaamini kuwa anafanya kazi nzuri kwa kuwa alipitishwa na bodi ya wakurugenzi Simba, nayo sio yeye kama inavyodaiwa kwamba yeye ndio aliyempendekeza, na hivyo akaweka mambo bayana. Barbara amekuwa chini ya Senzo na CEO aliyepita kwa kiasi kikubwa kipindi chote, amefanya kazi nzuri. Mimi naamini ataendelea kufanya kazi nzuri na watu wanatakiwa kufahamu sio mimi niliyempitisha kuwa CEO bali ni bodi. Kila mmoja pia alisema anafaa kwa kuwa wanamwamini. Hayo ni moja ya maneno ambayo anaweka sawa pia ili kuweza kuhakikisha kwamba uhalali pia wa hichi kinachoendelea, hichi kilichofanyika pia uko mikononi mwa wote ambao walichukua maamuzi kama sehemu pia ya kuweza kufikia kile ambacho wao kwa umoja wao waliona kinafaa zaidi. Hii ni kwa mara nyingine tena ambako ufafanuzi huu unaendelea kutolewa ikiwa ni kwa siku chache tangu kuibuliwa kwa hoja na moja ya mashabiki, anamzungumzia Hamis Kigwangalla ambaye kwa kiasi kikubwa aliweza kuibua hoja tofauti tofauti ambazo zilisababisha kuwepo na maswali ya hapa na pale, na kila mtu pia aliweza kuwa na mtazamo wake. Kuna ambao walikuwa wakimuunga mkono Hamis, wale walikuwa wakimpinga, na kila mtu alikuwa na mtazamo wake juu ya hilo. Lakini mwisho wa siku majawabu ya mwisho yametoka kwa Mohamed Dewji ambaye kwa kiasi kikubwa pia ametoa clarification ama maelezo pia kuhusu hichi ambacho kimeweza kuchukua nafasi, lakini pia kilichokuwa kinachukua nafasi na kuwa na mtazamo tofauti, na kila mtu alikuwa na mtazamo wa aina yake ambao pia hauepukiki, na lazima binadamu ili aweze kugundua kwamba yuko timamu, lazima kila mtu awe na mtazamo wake kwenye jambo lolote lile ambalo linahusiana na michezo na yoyote ambaye anaendelea kuchukua nafasi. Lakini kwa kiasi kikubwa tunaamini mchakato mzima, amesema ndani ya miezi miwili mitatu utakuwa umeshakwisha kukamilika, na sisi tunaamini kwamba miezi miwili mitatu kwa jambo lenye maslahi makubwa kwenye klabu kama Simba na kwa soka la Tanzania sio muda mrefu sana. Kwa hiyo tunaweza tukalishuhudia jambo hili ndani ya mwaka huu wa 2020 likiweza kukamilika na kuweza kutamatika pia kwa kiasi kikubwa na kuweza kufahamu Ile hazina ya 20 billions ambazo anatakiwa kuziweka kama sehemu ya asilimia 49 ya hisa yake, je, zimewekwa? Hilo ni moja jambo la kuhoji na kuona jinsi ya kuweza kuliweka bayana. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Kwa mara nyingine tena nikukaribisha kisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini kama tayari umeshakwisha kusubscribe nikwambie shukran, naendelea kuwa nasi pia.